Nimezunguka sana katika Kenya kwa kabila nyingi, lakini Mtaita kichwa ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nibora kangono ni Mdavida, lakini kwa sababu mimi ninajua nimeishi katika Taita na ingawa niliishi nje sana na Wataita kwa ajili ya huduma, lakini Mdavida ukulwa ni akili. Hata umtoe kwa miungu, isha milungu ya Kidavida ndio liva. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta Wataita saa hii, shida iko saa hii kwa Mtaita. Mtaita alienda ikanisa, alitoka kwa ile miungu ya zamani na akaingia kanisani na ukaja kaduka milungu yake na akaingia na basi. Sasa wewe kama hutakuwa na mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu wa kweli, hao watu wanazidi kupotea na watazidi kupotea. Manake asha oka na Mulungu na sena vyakunda ukuzere kulombe kwezi naisha Mulungu umbie Mulungu inandoi atapona ulo mtu? Bwana asifiwe sana. Huyu mtu atapona? Eh? Hawezi. Na ndiposa unakuta Waisraeli, nilikuwa nasoma historia ya Waisraeli vile walitoka. So walipelekwa na njaa pale. Na walipoteseka, wakateseka, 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 waliambiwaje na Mungu? Bwana asifiwe sana. Kawana kumbuka Sunday school, waliambiwa na Mungu watatolewa nabii kati yao anayefanana na wa. Sijui kama unanipata hapo sasa. Na ndiposa unakuta saa hii Mtaita atateseka na atazidi kuteseka na atazidi kuisha. Sio kwa kuhora huo. Kwa sababu Mtaita hataki kusikia nabii yule aliyetumwa kwake. Wakunekabona mzungu acha nabo nabii, maana mzungu ndedi maumanye visesegede. Haleluya. Yule kabila, yule wachungaji wangu kabila zingine hawawezi kujua mambo ya mmanga. Kama juzi mimi nilikuwa tukicheka hapa tu na tunacheka, kumbe hiyo mambo yanafanyika. Mzee mwingine alikuwa amekuja hapa, kamweleza ukaoma mizu ki. Akaona huyu mzee huyu anazungumza mambo ya mmanga na mbenge, mimi ndio Mtaita asili ninajua, na ndio di maunta biliandu huko. Na niko nikibonya kazi Mombasa na nyumba hapo ne iba nakala na vilambo vako. Kwa hivyo mimi sina shida. Tabunde kubya tabiri kilambo chingi cheko cha mzini. Mimi sina shida na kutabiri hata kabika mzaga, kabika chokarako, niko na shida yake. Bwana asifiwe sana. Kabona vadabida veko na choka wivango mamula Elisha. Niko na shida gani nayo? Sitaangalia wewe yule Mungu unayetaka kufuata ufuate. Na yule nabii ambaye wa Mungu aliyetumwa kwako, ukitaka kumfuata kupata faida, upate faida. Faida. Yale mambo ametumwa nayo na Mungu. Lakini nakukabona kwa kunda te he akusedi maga. Maana ahani loli, nkuko rebu loli upate ile kitu yako Mungu anataka kupata. Na ile shida saa hii iko vandu ndevelo la Mulungu. Bwana asifiwe sana. Vandu vavelola vila. Unaona watu wale wanakuja hapa, nyaba usha mndu kona basi. Lakini yule mtu anayekuja kutafuta Mungu hayuko. Haleluya.
Haleluya.
Siku moja nilikuwa nazungumza na kanisa hapa. Kaambia unafikiri mimi hapa ni kwangu? Kwa sababu godoro rapo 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 shiko nisa kumzi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kuja kutafuta Mungu, Mtaita apate Mungu. Lakini mtabila sekunde Mulungu, utamfanyaje Mtaita?
Tutafanyaje? Aba mzee. Na ngokoni watu hawajajua mimi ni mtu ambaye nimetumwa na Mungu na ninajua kitu gani huwa kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na ngokoni kubonaga kila andu Davida. Injili kipelekwa. Tumisha kwa kunde kwa gabada. Haya nabekunda mabamba nabekunda haya. Bwana kazamu. Lakini yule mtu hana haja na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kama mnanielewa mimi. Kwa sababu mimi ile kitu nakielewa. Unaona kuna mtumishi mmoja mimi namjua, alikuwa na upako. Ukakaba mori ubande hoteli bande vya nyoche. Hai? Sio mnanielewa? Ukakaba mori pengine agafulike tu. Yaani lumbo lucho boru una habya nyoche na upolo boru wa tula ndroho na ukabe kwani tayari mtu aliyo na pepo pale chaendechi vyanuika. Unanipata nani dadi wewe? Lakini kwa sababu ya madhabahu ya Taita, Mtaita hataki Mungu. Okunda mlungu uranga ina mlungu yake. Lakini kuzereka kwamba kwa mlungu.
Mungu.
Na kama hawa watu wa baraka hawataweza kufungua error, beyond reveal over light and traminta pinuva, shine and level over glare, ten lever. Kama watu wa baraka hawataweza kufungua channel waweze kuelewa ni kitu gani Mungu anataka, right or river, bado kutabaki na shida kubwa sana. Muda mbona ho rutu. Nyinyi mwangalie tu muda bwana nusha mgosi pengine uchanganyikilo. Lakini mimi nataka niwaeleze Wataita wangu. Mtaita hataki Mungu. Amerudi akabebesha mizigo, ameenda akaleta zile mazagazaga zao za ukoo wao, wakaingiza kwa kanisa na wakaanza kuabudu kwamba kuna Mungu. Na ndipo nakuta sasa hii mimi wanauliza watu. Ukaenda asha sungululu, ukakavu na sungululu mami. Asha ni chini mzee.
Chao. Suguru chao.
Ah, dadi wote. Pale kuna makanisa mangapi mazito ilijengwa na nini?
Kuna kama matatu hivi. Matatu.
Ushasha bantu nderiko.
Vekoi.
Yawekwa
Nakafungilo niki.
sielewa.
Madhabahu.
Sema Makirika, unaniangalia. Mimi nataka niwafungue macho muweze kuelewa hii baraka mlio nayo. Hii neema ambayo Mungu aliwachilia hapa na akaweka beacon hapa. Msipoifuata, poleni sana. Poleni sana. Bantu acha kotia katu, ai wokogenya. Tamwasimanya dasi. Ingera simanya. Koko na namba yake.
Badilisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mimi kuna kitu ambacho Mungu amenena na mimi na nimeona nikaona hiyo ni iko kweli na iko kamili. Kwa bwana wandu wa Kishushe? Mnasikia Kishushe?
Eh.
Umundu unichi ushampande anajua kuna mtu na tamwaka kunda kumlola oka hao.
Josa.
Yes. Hata mama mwingine alitumwa hapa. Hata nafikiri si kazi ni ushanduku. Si kazi ni yako.
Ndio dadi.
Na alikuja akawaambia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli jinsi mtumishi wa Mungu anavyo.
Eleza huko Kishushe, kusema ukweli, wapendwa walipoteza neema na hata sasa wamehangaika sana. Aliyekuwa amefika hapa ni kazini yangu ambaye anaita babangu mjomba, ndiye kazini yake. Sasa bado ni kazi.
Bwana asifiwe sana.
Alikuja kwa ajili ya kutubu yale ambayo yalifanya mtumishi akatoka pale. Kwa hivyo Bwana, naomba anavyotuelezea, tukae chini, Bwana atusaidie tukaweze kupokea ambacho alicho nacho. Barikiwe.
Unajua watu hawatanielewa. Ni ngumu sana watu kunielewa na hawatanielewa. Na hakuna mtu atanipenda. Maana sipendagi, sitaki mimi mtu anipende. Maana mimi nimebeba ujumbe wa Mungu. Kulichipuka? Hai, tufate. Ango kwani. Kabona ni madhabahu gabetu bwaga. Dakadimino vya mtumishi. Hiyo hapa kulikuwa na ofisi. Ofisi ilikuwa inajaga watu mpaka nje. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na washirika. Oko dada ni mpanga mkama sana. Yeye akajitoa, kabona wachungaji wavya kwako. Ishi tukubicha. Kubitale kabona vyakata nguku idadu naleta. Bwana asifiwe sana. Kama ni kuku moja, wachungaji waje wao. Tunataka hii huduma iende mbali. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri mtu wa huko sehemu za Kakamega anaonyeshwa na Mungu hapa. Na huko kwa mtu wa kwa dazi kana hai. Hello bunloli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vile vile mimi nasikia kuna shida kubwa sana. Shida kubwa. Kwa zita kwamba babe wengi ba niche niche 2022 wengi beka ichi. Hey. Na ujue hiyo roho ya 2022 si kitu rahisi hivyo. Si kilambo rahisi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naonyeshwa na mambo mengi huko ndani. Ndani sana huko. Si kitu rahisi vile mnacheka na kurora yalo sakindo sasa ndiweka bambi. Si kitu rahisi hivyo. Na hii ni Mungu aingilie kati. Kanisa isha kasha makanisa bisigilo namri wabia kamodo wa roho wa Mulungu na watumishi wa Mulungu na basha bandu biko na Mulungu palive ile siri iliyofichika huko Mulungu ibonye ni kama wayani, ni kama anafungua watu waone ni kitu gani kiko huko, ili watu waweze kutubu na kumwangalia Mungu. Si mambo rahisi hivyo. Hivi watu wengi saa hii hata kusikia kama kuna corona, kuna sijui nini, kuna nini, wengine wanazidi kufunga na kuomba corona iende mbele. Kwa zingiza chongo. Bwana sisa.
Amina.
Hivi wengine wanafunga na kuomba corona iende mbele. Mbele. Maana wakisema kama ni mafuta imepanda, so wanapandisha. Uko nandi kwenda na mafuta yao.
Na sindano kudungwa.
Yeah?
Na sindano kudungwa.
Na sindano. Nanpata. Bandu beka na ilombi sindano ri kindo corona izidi sindano richuo pesa ringie. Sasa Tafuta Mungu. Huu ni wakati wa watu wa Mungu watafute Mungu. Sio biki kufananisha Mulungu. Kukalala kwa chumbi sepatile kindo chumbi yutukunko kufunga na kulomba ndana Mulungu ansiba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tumeshiba tumtafute Mungu. Wakati hatujashiba tumtafute Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati tuko wagonjwa tumtafute Mungu. Lakini sisi si ati tukuwa wagonjwa ile ya shida. Mimi wanaambia watu wakati waka mkongo nikulombea tanuko kwa basi kunengena lokonde. Aha, hiyo sio injili ya hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Injili ya aha. Mimi wa Biblia inazungumza vizuri. Yesu akafika kwa mama mkwe ya Simon Petro. Ndio kuna mababa kangile ndio kaba di. Yesu alipofika tu alizungumza maneno, mke kwake kafuma ukade kache ama Biblia vya korabana.
Mm.
Eh? Na alikuwa na homa kali. Wa homa kali wenda rangana na kindu. Na malaria ibirie kabisa. Na akamka akapika cha.
Chai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Taode reda malombi dikabe lombi dikabe lombi atobene defunga. Hey, diboinkira. Niko hapo tu. Ni kwa sababu wongia wazero ukangia takufuma shwashwa. Haleluya.
Ai.
Wapendwa, injili kama hiyo tuache. Siko unanielewa? Injili ya Yesu ni injili iliyo imara.
Amen.
Na ndiposa unakutaka mara nyingi sana huwa anaeleza watu washirika wa hapa. Kaona kwa kanya na bandu bako maisha chia. Injili ya ahande kuidima. Maana malombi ka aha tunaomba kwa Yesu peke yake. Ndio lombana peke mwanyika. Maana sikira dado mukinja mala kinza. Na ndio worwa tankara nikaranganyikilo. Kwa kureba. Paka nikakumbuka akama fundisho kwa kufundisha. Valombie ba. Yesu anashabana. Na ta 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 ta. Na jenda fika katikati shabana shikadumbulo. Na shikabunjwa kwa beke ngera mwanyika. Babaye mwanyika usikane babaye siani sijui mkanjala sijui anino kondenyi sijui nani kabla kama sasa huko mwenye aliponya hapo ni nani? Maana huko kwa lombelo mpaka na izina veke mkanyika. Taimu nse shanganyikilo. Bwana sio sana.
Amen.
Haya nkamuuliza ta biashara yo hata yo biashara chenine shelombelwa tekina baba mu ofu yengera wa mwaka wa. Kamzera sasa inywangu msezikira. Bwana sio sana.
Amen.
Kutoka imeombewa ilifanyika nini?
Jiendelea.
Haijaendelea tanuko ichebonwa ni vikindo ni vitoi. I don't know. Ai nini? Bwana sio sana.
Amina.
Unajua hiyo huduma watu wasipojua ni Mungu gani wanaomba kwenda kulombela putu. Mara nyingi watu huwa wanaeleza watu vele dada kwaenda hivi sikukatazi nenda huko, lakini kachezekana katakazikana hiyo kichu kiti kwa ketia kazarwa nja green ndiye kumanya chadaka cha green ama cha choko ama cha purple. Chalo pakata nambare ndavutikia na wakawezere chencho ketia dada vikedi mnyango ekuchiketia woru kwa sikira mayo ako azia kururuma. Nabona dada mfupa mkono kwa bana woko ibu yako. Nabo sena oko mtumishi koko na kipawa kibaha. Wachibona. Na mkono ule ga.
Basi wacha kuona akira na mnyongole kwande nyunguni. Iboni basi. Sasa si ndio watu wanapenda? Lakini hebu uliza mtu neno la, mueleze neno la Mungu. Hataki. Na ndipo unakuta saa hii wale watu yaani kama neema fulani ambayo imeshukia watu. Hao watu wachache tu katika Taita. Hiyo neema ndio wanaanza kung'ang'ana unembe davya fodu. Lakini wengi wanataka wajue hey, madhabahu geko, lakini hawana haja ya kuvunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uchikanya badana mkuko nao nwa kimbolo. Chika wananielewa? Atavunjaje? Na huduma naye aliye nayo ni ya kimbolo.
Hawezi.
Eh?
Hawezi kuvunja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawezi. Ucha udiseke sana. Hai, kwa fundisha Dubai, atanimoni atavunja. Hawezi. Ndio dimaga. Nilikuwa napata ufunuo nikamwambia kijana wangu na mke wangu jana. Nikamwambia mimi nilipata ufunuo. Mahali popote kulikuwa na miungu, Mungu hawezi kufanya ile ukoo iishe. Unanipata? Kutatokea mtu katika ile ukoo ya kukomboa nini? Ile ukoo. Kama ni kizazi cha baba zangu wale walikataa Mungu, si kwamba hawakutolewa mhubiri. Ulane kwa nikimbanga mwaka lambi. Ndio alikuwa mtu wa kwanza katika ukoo wetu kutokewa na Mungu. Lakini alipofuatwa akafuatwa akafuatwa akaonekana kweli huyu mtu hana mchezo. Unanipata sasa? Huyu mtu ndiye na mchezo. Akona na ukweli, anataka Mungu wa kweli. Si Mungu abekemokishaluo. Na akafuatwa nyuma sasa. Wakafanywa maklambiti. Nilikuwa mdogo hivi. Si kama saizi hii ama saizi hii. Choka ga saa 7 ikumbo. Sisi tumetoka shule tumeona mzee hapo hapo. Wafungwa kindo vishekele shekele ranjwa randafunywa mbololo rafunywa sagala rachua kufume kwa mpaka.
Mshokoni.
Yeah? Watu wanauliza kwani kidonga sebe wada? Na Mwakilambiti mwenyewe hata akisema choka ya fuyanya kwa kidonga sebe wada. Bwana siwe sana.
Amen.
Watu wakazunguka wakazunguka wakazunguka. Mimi niko mdogo nasikia watu wakizungumza, haya atanya hata kukaendanya shacho kaya mlumia. Ye kwa inde yende andu angi yende ibango. Kuna wazee wanatoka wanaenda kuita hiyo nyoka. Sasa waliporudi pande ile wakarudi pande ile, walikuja kusema huyu jamaa hajaruhusiwa kuokoka. Wake kwa bahati zamie. Kuna mazagazaga ambayo ndio Mungu wake ambayo atakabidhiwa na ni ya ukoo. Ukadikia tu waho itakuwa.
Shinde
Mimi nataka niwaeleze mambo vile ile watu wanateseka na watu wanakataa Mungu. Kweli ache kabaga wewe. Hai ni zero. Sijui mwana nomo nusigilwa nokumoni. Hai basi nadikia. Po po po. Funguoni mshere. Vinonga. Hai nechinbadi ambo. Bo nechinboni basi. Mandeo hai basi huo. Hene shikwadikia. Ona chaka baba yani. Na injili kukatiwa moto ni wapi? Hapo hapo.
Mimi niwaelezege mambo ile Mungu ananipatia niwaeleze. Na kama Mungu ameshakutuma hapa, usimame katika pengo ya kwenu. Usio mtu muoga, maana watatua vilimbiti. Haleluya. Nasikia mama Malita. Watatua makilambiti. Kama ni kukataliwa na watoto, ukataliwa na watoto. Biche vikukotiege, velo Yesu mzee msi mulombaga Isa, udo vetabirilwa, ndekuvetabirilwa Isa be kwake kwa vele kwa nibana. Maana wanajua ni wapi wamefungia.
Eh.
Hey.
Na ni kweli.
Jua wa Mungu anafanya mambo. Kuliletaka problem hapa. Nini dada ya ndugu ya yule ingawa alikuja yeye. Kitu imefungwa nini zabangwa ki ATM. ATM imefungwa isitoe pesa. Na si kwamba haina pesa. Isije ifungwe hapo. Nanipata? Watu wamezunguka, wamezunguka, imeshindikana. Nemzaraka ndiye mdede wetu ATM ikumbenya. Ngojea dakika 5. Najua watu waliona kama ni yani kama ngosi. Ngosi no wale wale. Tuko hapa kama kwambia dakika kidogo, wait for 5 minutes. And then nitoe pesa. Sasa. Yani kadi kwamisho ifungo kila andu eri kuzero umkwako ndi upoi na bana vikwanywa na mai bana bizero usinde yungi chene na huyu. No. Tutaikoroga, tutaikoroga, tutaikoroga na katika ulimwengu wa kiroho kitafuta namba pini haipatikani. Wala kwa zero ye ATM ya siri. No. Lakini nguvu ya Mungu iliyo mahali hapa, hiyo kitu kafungu. Sasa unanipata? Sasa nataka nikukujie na ukweli wa Mungu, na yeye akawekwa woga ile nini kakatika ile siri. Sasa inywa bana mwenda vala, ndio sasa mnaanza kutafuta Mungu. Sasa wakati mnapotafuta Mungu, wao yule wale walimwekaga baba yako uoga, tena wao watakuweka uoga. Sasa kakakusefaulio aho icho kichuku cha merelwa cha Asia, maana hakitajua Mungu wa kweli. Sio kama unanielewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakurudisha pale pale kwa kina Serugi. Maana bantu wengi bakunda kusifu sana Abraham twa Mungu, Baba Ibrahimu, Isaka na Jakobo. Lakini ndemanya mndu afumie hao. Haleluya.
Haleluya.
Watu wengi hawajuagi Abrahamu alizaliwa kutoka katika ukoo gani. Nebene kubunjanya. Abraham ndewa bantu agani. Na dakuna mburia bantu paka bantu elewe. Tera. Tera ndiye nani? Serugi. Unaona kutoka kwa Serugi kwenda huko juu ni bantu ba Mulungu mdu. Unanipata? Na hii Serugi hii ukoo nataka kuja kuingizwa Mungu ipenduli. Ndio Tera anazaa watoto wangapi? Watatu. Abraham, Haran na Nahori. Lakini sasa katikati yao hawa vijana, huyu Harani bado oka na baga ya milungu ya beke babaisha chi. Na ndiposa unakuta hata huyu Lutu, huyu nani Harani ni mdabano wake ni Lutu. Harani akakufa. Na kanunga iya mwenyewe roda kwa ni milungu ya beke baba. Sio kama unanipata? Na ndio nataka nikueleze uelewe. Ndiposa unakuta mwanadamu sasa hata ukimhubiria mambo ya Mungu si rahisi kuelewa. Maana vamere kuzaia Kulagwilwa, kuogoshwa na mafumba veinua mwoni Mulungu. Unanipata sasa? Maana unakuta mtu kama amepigwa stroke wanda zikandu haya ni mmanga kwa mzeni ngo kwa kaba kelele. Gende kwa benu mwana na elfu na kitu na shilingi mtongo da na lite da chofi na nguvu yake. Hii ni bada. Hai. Azerwa nyanya. Oh, ai, oh. Mme mwana mlekede mafumba ri vuya na nguo kavuya asha matuku mfunga duro useifunye na useoge.
Mukala.
Eh? Sio kama unanielewa? Na ndiposa nakuta watu wasipoelewa huduma, watu wasipoelewa mambo mengi ya Mungu, na ndiposa unakutaka watu walizoea, walisomewa neno, hata wengine hawajasomewa, wanachukua nguo atiende lombe. Sasa wale watu wanafuata kimiungu zao. Kwa kubona hata siombeagi nguo mimi. Si kwamba sina upako wa kuombea manguo, si kwamba sina upako hata kuombea vitambaa. Si kama unanielewa? Mulungu aneka kila kilamu, lakini nubosa unaona kuna watu hawaelewi ni Mungu gani tunaomba. Bado bado akimanya ni Mulungu wa ndo wa mafumbo. Haini na changu hata huko dado moja kana hapo kwanza ni mcheleka kula. Manguna mzabu kidogo.
Adongo veke.
Eh?
Adongo veke
Hai. Wacha na ikakendo leke ni mlombi kikaputi shipate upa.
Ah.
Mwana kutanaga na vituko hapa. Eh? Eh?
Wanda bonya na jodu na wanda chana jonyasi.
Mimi unajua mimi huwa nashindwaga sana na mambo mengi.
Imagine.
Unaona hizi nguo zangu. Kama wewe usio wa damu yangu, si rahisi nguo yangu uinini. Hata kama nataka nikubariki nguo mpaka nilombie kabisa.
Eh.
Niondoe ibaki ile nini
Yes.
kiasi, ibaki nguo.
Ai.
Maana nguo zangu ziko na security. Sio kama unanielewa? Ukivaa mahali popote utapita utaonekana ni kama mtumishi wa Mungu. Na kwa dima kwenda kukilwa ni buda useko kwako. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Unanipata? Eh. Utaenda kuamkiwa na mambo ambayo si yako. Sio kama unanielewa hapo sasa. Hebu tuende katika mambo ya Nyakati wa Pili 15. Umepata?
Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia mstari wa 15. Mlango wa 15 kuanzia kifungu ya kwanza, mstari wa kwanza.
Anza hapo moja, lakini kwa nataka uanze hapo mstari wa 5.
Okay.
Anza tu hapo juu.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, Wala hawana kuhani afundishaye.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hiyo mstari wa 5 ndio nilikuwa nataka tuingie. Kwamba hapo inasema nini? Hata siku za zamani zile.
Nianze tena.
Hata mstari wa 3. Mstari wa 3 nasema nini? Basi tangu siku nyingi vakirwa ndevine Mulungu alulu. Ni Waisraeli ama naona Waisraeli?
Waisraeli
Waisraeli virimba vyenu vakirwa. Sisi sasa hatuko kwa Israeli. Waisraeli ni watu wanahesabiwa, ni watu ambao wanajua Mungu. Lakini hapa Biblia inasema nini?
Hawakuwa na Mungu wa kweli.
Hawakuwa na Mungu wa kweli
Mungu wa kweli, wala hawana kuhani.
wala hawana mchili. Ndevina wanahubiri ama wanaomba tu kubahatisha. Kama ni mtu mgonjwa vyalomba na mrumba wasiabo na vye vilombe na mlungu vizwe na shabwana. Unanipata sasa? Na ndio wakati huu wale watu sahi wanateseka ni wale watu wanasema Bwana asifiwe. Na washabateseka sana ni wale watu walijua Mungu na wakarudi huko ndani kabisa. Hata ukimfuata unasikia huyu mtu odeke kanisa inkala. Na kwa sikiro mndu wabatiziro. Siko unaelewa? Na hata ukifuata sana utakuta hii ukoo veko na kanisa shabo. Viveni vezoe. Angalia ile ukoo wote walianza andiko kose kuvaloma kanisa ka anya hiyo area. Ile ukoo ndio walitoa ile kanisa. Ndio walitoa ile mlima kanisa ifanye nini?
Ijengwe.
Ijengo. Na hao watu wakabaki katika miungu yao. Lakini kwa sababu ya aibu wakarudi wakafuatwa nyuma, wakabikaza wala bwana bana. Viche makanisa nsi shikoni vi na vikabe vikabatizwa. Vikabe vikaeleshwa sena vikaendekwa ki ndima. Beba eleshwa. Siko unanielewa? Na ndiposa unakuta hiyo shida sasa. Kukainuka kabisa icho kichuku ande nyang'asha wale watu walikuwa na miungu zao na makanisa ngendacha wakaingia kwa makanisa. Maana sana wakati makanisa kicha bantu bedeka vipate kazi na vimanye Mulungu. Bana siwe sana.
Amen.
Na vikafunya andu kwa gilo nyumba ya Mulungu. Lakini hawa watu ile miungu zao ndio ziliwekwa madhabahu za pale. Shika unanielewa sasa? Na andiko kukonaga andiko kose kukona makanisa gashaga imbiri na gibanga gashaga imbiri. Hiyo area shida ndio isia. Utakuta roho za kujinyonga, roho za kunywa sumu, veke mansolo, veke manimani kwa wingi. Machizi gavana kwa machizi. Kwa nchi na kibona kandu kumi. Aruboni anduku. Hiyo boma yote ni machizi. Ni babaka na badava kwenda imbiri. Na chizi wava chizi. Chizi wava hivyo hivyo. Sasa unafikiria uko iko tena? Na huyo mchizi mwingine hawezi enda kuzalishwa na mwingine, atazalishwa na mjomba wake ama kazini yake. Wande kubona gasha kai nga o.
Wabona.
Hey.
Na mbona nyumba moja, Apostle?
Eh?
Mbona ni nyumba moja?
Ai.
Mbona hao wengine na walikuwa watu walishirikiana?
Unajua madhabahu ikitaka kutesa, kutatokea mtu hapa alikuwa anatakiwa akuwe wa Mungu. Na yeye alipoanza kusema mambo ya Mungu amefuatwa na kafu. Basi sasa ukishafungwa si basi.
Wafahamu waenda
Kunda uvye salo sa lungula igachuni.
salungulaiga
Maskini.
Eh? Sasa onda kumbona ushadada wachachila tu sokoni. Ushawa igosi gosi.
wachoko wachoko
Tamwa gosi.
Ushuka cha lovolo bado ndo lovolo.
ukiwa wenda harusi atoe
Hey.
Ewe harusi atoe.
wenda wandatangaza kihoro wenda harusi.
Sokoni.
Sasa unaona ile ni madhabahu. Hata akikuja hapa, kwenda Mungu atatusaidia, tutaanza kufanya mkutano. Akifunguliwa utaona ile mambo itazungumzwa mambo mengi sana. Hizi ni roho. Unanifuata? Ukifuata zile ni roho na zile roho ziko kwa mwanadamu.
Ni roho.
Na kwa sababu kanisa bado vandu wabelola uponyaji, hawatafuti Mungu. Unanipata sasa? Hawatafuti Mungu. Kama watatafuta Mungu, Mungu ataonekana kwao. Sasa unanipata? Mungu atafanya nini? Ataonekana kwao. Debedebu ya nyasha. Pale kumejengwa nyumba kubwa sana ya mtumishi wa Mungu, nyumba ya wageni, eh? Na kanisa nzuri, madhabahu mazuri, andikwa praise and worship, yani kila kitu. Sasa unafikiri area kama ile kutakuwa na mzimu kama ile zile kanisa zisimame? Hakuna. Ile unaona ile ndio ilifunga zile makanisa na hakuna, na haita nini haingine ikajengwa ya missionary. Sisi kwa kanisa pale mbili
Ah.
Ziko mbili zimefuatana.
zimefuatana. Kwani shamba ndebiko?
Hapana.
Na kwani Mungu huyo Mungu alikuwa kipofu akasema hapa nataka mnijengee nyumba yangu?
Ai.
Mungu hakuwa kipofu. Lakini shida ni kwamba wale watu walioletewa habari njema hawakutafuta Mungu. Sasa ile madhabahu itawamaliza. Eh? Bekumbwa kindo luheu hata mchilikacha David mabisikiri la goshamlu na hawata, maana waliondolewa katika ile anga. Ni kama vile wakati mimi nilikuwa nahubiri Kishushe. Hata siku moja nilienda Kishushe nikamwambia mimi hapa watu wa Kishushe. So alikataa Mungu. Paka mhubiri mmoja akachanibembeleza, haiwa bwana mimi ni mtumishi bwana. Sini kwingine kulasire na mako. Ndio ikabidi niende huko.
Hata huyo mzee ambaye walitoa hiyo ploti hapo ya ile ile kanisa mimi najua, si hata huyo mzee mwenyewe aliachana na mabibi akawacha huko akaondoka.
Ile si kupenda kwake.
Mm.
Madhabahu ya Kitaita inataka uhubiri sena kubyo kaisha chia vikakwana bwana zika na nokumunkuzoya na bwana na meta oda kutambue.
Wow.
Bwana sio sana.
Amen.
Na ndio waliweza wachungaji
Ai.
nokumunkuzoya bwana da kutambua
Mm.
nichoko la bwana dai heshima. Na haya maana kwa bemanya kakabuka halma lake kwenda na lokola kola kindo
Ai.
Wanyama.
la nyama.
Ah.
Sema makini, hiyo ndio mimi ninataka niwaambie. Hiyo ndio kitu kimemaliza wachungaji wetu. Sijui tulikuwa na mkutano wa wachungaji. Nilifundisha na vikadwa kwa maru. Ai, toka na bwana chiko kwa. Chiko kwa kichuku cha mzee. Takaba bonya kinafu. Ai, nibakunda nibikusanya. Lakini ninabapatwa ni wazee. Nilikuwa kama mkimbi.
Kelwa kishao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wazi, tokeni kati yao, fumenyi. Tokeni ndani yao. Nimitamlunguche. Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa napiga story hapa jana, tulikuwa tunajifundisha mashine ya nini jana usiku, nilikuwa na moto ulikuja jioni. Mimi nikamwambia hii kijana wangu nilikuwa namwambia jana, kamwambia, nilimwambia mambo ya radi, akasema radi? Wajua hata nafikiri bado kupata tafsiri. Kaambia lukubo lulusha kaba na lukore nyumba. Lolo milo vada udavamse. Kwa Western Channel 3. Channel imwe ni 1000. Nenda luboe rizi. Sasa na jamaa vikakaba vigelegele. Damejo mchingo sumbwa. Sasa Yesu fire. Enesikira lukulo kunya. Hey. Hello mwana miliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpaka kufume ni kwao. Bila hivyo bado utakuwa ukisumbuka. Ukitoka kama hutatoka, hata kama ni watoto, hebu sasa malaya. Nataka nikwambie mama. Hawasomi. Na kuona raba raba baba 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 na kuhusira hata viwete wanainuka, lakini hakuna chochote. Tukuja nishi Mungu neema. Kwa nimeenda Baringo, nekuwa bu. Fanya hivi. Haleluya. Haleluya. Mara tatu. Haleluya. Nichwabe kanuka kanda kabwado kanyoshwa chufi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie injili mahali ni Mungu amefanya kazi. Naombea mpaka mabubu wanazungumza wewe wenu wanubomi. Hata story sijaambia watu. Yaani muujiza umefanyika na watu wanakufuata. Ha, mimi nazungumza. Yai, yai kwa. Oleni, oleni. Wangiro nakuambia ika.
Uda vola ukae bumunasi.
Sasa wanajua ile ni madhabahu zao.
Sasa utajiri unaisha.
Au kwa tanyuka chofikonde mbili. Nilifanya semina hapo siku tatu. Mungu anashuka anaanza kwenye watu wale wameponywa wanashikwa wanaenda kukunywishwa. Sasa mambo ya Yesu, Yesu gani hapa? Wewe hapana mtu wa Pentecost. Sasa lazima wewe mwenyewe ukipata ushuhuda kabona ko boiswa ka ngangari. Nilikuwa ndakuya kuida kwa bamba ni mwana. Tamwaha we. Yule mwana bona bado. Oho.
Ushaharibu file. Ushaharibu file.
Watakufuata. Niko mahali papi? Wale watu wako na technical nyingi sana. Kwa nazungumza jana, nikamwambia unajua mwanadamu ameumbwa na mchanga.
Mchanga.
Na mtu akija kabona ni msabi katika kaba nyumba huu. Uondo kumona kaba. Na ndio mchawi ako na technical zake, akikuja anapiga nganda nga.
Nga nga nako kukwanda ibulinyi atakusegochuya kutulumba kukumbona takamde kuboreka. Sasa na hakuna kitu,
Maskini.
kwani ule mchawi ana nini eh? Tanikishi kusugusa, maana amekuja tu akagusa tu ukuta
Akacheza bambini au.
nga na huko sasa
Maskini.
Kwani yule mtu akona nini? Hakuna. Yeye ameshajua mwanadamu yeyote ni mchanga, na akigusa nyumba hivi ni mchanga.
Mchana.
Na huko ndezeraba mchawi anaweza kuja chaka na kuda kumbwada bada yekunda kumbwada kifu na wasera kindo
Ngombe
kiro na kuwasikira ngoja mao kashika dintu waka
Ango vasikira kulalamika ndenya
Ngo asikira atakwambia kabia mwana simu. Halo.
Na wadon kifu.
Kifu sasa kwa ngombe. Eh?
Wadilo tena vale. Maskini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi huko dada humu. Kudecha katongozwa na landlord nukaleta. Sasa pale nje kuna miti yake alipanda. Lakini kwa remote mwanamke yote akikuja hapa mpaka mtongozi, akikataa atatumia ile miti yake.
Ana malaga kwa Mungu.
Sasa dada, kuna dada hapo yeye ameokoka. Basi ngosaba ndo wafunga kocha yake no wafuma. Sasa akishatoka huko mtu kwa shikadini kondo obonya kuguru. Sasa yule alikutongoza na ukakataa, ukajifanya tumeokoka utai, anatuma ile roho yake huko. Mama moja, huyo mama alipokuja kanisani wakati nilikuwa naendaga Mombasa, tulipoomba huo mke kwa vingwa nyumba.
Asina mruvimbo na sindeteseka.
Sasa si kazi ya wachawi, endelea na Isaka.
Mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa, na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Hapo wote nataka watu waelewe, hawako shetani hapo eh?
Hapana.
Ndio nao wakati mwingi huwa nataka kufundisha watu waweze kuelewa. Kuna mambo ambayo inaweza ikatokea vanduenda lomba bebe afunga na kulomba vimanye ni kiki chabebonyeka. Hapo hakuna shetani. Hata ukienda kufukuza mizimu au si mapepo hapo hakuna mapepo. Ni watu wa Mungu wenyewe wamtafute Mungu. Ndio mara nyingi sana huwa nafundisha watu waweze kuelewa. Kabona koka mndu wa Mulungu na kwa lomba Mulungu na ndiko pate jibu. Kuna kitu ambacho kinazungumza kinyume cha hayo maombi yako. Na wakati mwingine Mungu anaweza akajidhihirisha kukabona kwamba ni Mungu, Lakini anataka anakuvuta uweze kumuelewa kwamba ni Mungu, uachane na miungu. Hapo sasa tunaona walivunjika taifa hadi taifa. Ni kama saa hii vela mwakupata vele hao mwakupata siko kwa corona. Kama wakati ule ukimwi ilikuwa imeingia Kenya, vela mwakupata eh? Vele wa mkongo kwao wabesoda wada hayo wabesoda somonu, hebu nikabie picharo hai niwogoni. No. Taifa hadi taifa watu wanaulizana madawa ya corona, hakuna yeyote aingiaye wala hatoka. Ni shida ndu, kwa sababu watu wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Kwa kweli. Kama kungekuwa na Mungu wa kweli, kwani hata wakati wa Misri, kwani vinonga vafu hao si zimetoka na Misri? Manga wafumia hao nishi kwa Misri. Nanipata sasa? Taifa hadi taifa, anayetoka wala anayeingia. Anaenda Uganda anakuta shida ni ile ile, anarudi anakuja Kenya shida ni ile ile. Mwanyinyi uko India anapiga kelele ya hiyo hiyo, oda kande nyumba he vela nasikira wapatika nde mudumia Mungu mkacha mkadunga sijui nini. Nanipata sasa? Taifa hadi taifa, kwa sababu hakuna Mungu wa kweli na hakuna mtu anayehubiri ukweli. Uwitamwa sana kukangia katika intaneti ni hivi kila andu vandu vavelola ndodo ra 2022, lakini atita kuishi corona ndivyo haionekani kwa sababu hakuna Mungu wa kweli. Alafu sasa ukitaka kujua Mungu anataka kufundisha watu, wakati kusikira aveke dikilambo siku chafungulwa tango kusikira yo kindu ya shuti no kwiu hayo wapatikana dadadalwa kindo vikindo chupangana nilinga tango wala kakakadi ya kwiu woka satini amago ka hao eh? Hata sangine mimi sake kuiangalia hata bana bada ni blame hata Facebook leo ndio kudima kufunya survey ya kindu yaki kabona msebe kunda kindo bantu lombi lole mlungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha watu watafute Mungu, wafanye maagano yao na Mungu wao, alafu Mungu atashuka.
Amen.
Mahali kuna shida Mungu ataondoa. Lakini saa hii watu hawataki kutubu. Vandu vaveloda ndodo ra 2022. Na saa hii kama kanisa halitafanya bidii liombe kabisa, liingie ndani, liombe nchi, si kitu rahisi. Hivi saa hii watu hawaombi Mungu, vandu vavekundana avashabikona pesa. Mtu akuje hapa utoe sadaka nzito, Mungu anipata nafasi nkubikirie mko. Kama mwingine alikuwa ananiuliza hello kwa shaki. Hai. Bwana asifiwe sana. Mwingine akamuuliza kwani kubonaga kachaku chakuwa kintu movakado kwapo ko kashika dinyani kwa iloni bwana. Wewe unauliza nakula nini na movakado iko hapo nje wadava 24/7. Ndio uoma wo kama chi. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anataka watu, ukisoma hapo chini, Mungu anataka wafanye nini? Wanadamu wafanye maagano na Mungu. Maana wewe kabona mwanalo la mwanpata. Ama? Na hapo juu ukirudia vizuri upate ufunuo, kama mtapokea mtumishi wa Mungu mtapata ile kitu mmeletewa na Mungu. Maana vavla Mulungu nwacha waduma mndu wake. Hamtaona malaika atakuja hapa na nguo nyeupe ati wamredia pesa. Hiyo nte. Hamtaona malaika anakuja hapa ati anakuletea shamba. Atatuma mtu. Hakuna mtu utakaa utakuja kusikia simu imelia ndrrr, na kwa stuka, hey, wrong number ama nani mwenzangu? Wewe ndio unaitwa fulani wa fulani, hizo nzako. Ai, peke mwana rafu mahawa. Ramatevolu. Wele vose mwadabona ni matevolu. Nekunda nimfungue meso. Bwana siwe sana.
Amen.
Msionage kila kitu cha devil. Devil hana kitu chochote. Kuna dhahabu zako zilikwama mahali. Kuna kazi ulifanya na Mungu alilipa na hukulipwa. Sasa Mungu anakumbuka watu wake wale waliofanya kazi. Vela mndungi ndo usigilo icho kichuku. Udima ukumbuko ushanye na mzuri. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua itaenda ifike mahali ambapo taulizwa velesha chokichuku cha benu mwana mndungi nde usigilo. Halo.
Hello.
Kuna marupurupu. Eh? Gababayo usalipilo. Sina tabiria mtu.
Amen.
Eh? Kuna marupurupu haikulipwa. Purify and level. Pokea hiyo. Rented mic and tapinte vel.
Amen.
Eh? Baba yonde kabonya kazi ya jeshi ndeli pilo. Serikali imetaka kulipa hao watu.
Amina.
Yavi alola kichuku cha mzabo nani usigilo. Mama mbona ni mara kama mchezo tu. Rienta alimenta. Eh? Wakati Mungu anataka kufanya kazi mpaka watu waelewe ni Mungu gani na hizo baraka zinatoka wapi na hizo zikikuja utazitunza. Watu wengi wanapenda baraka lakini hawajui kutunza baraka. Hata kukunu kuna watu wengi saa hii tukiwa hapa deka na bandu wengi mfumie kwa madhabahu biko Katari. Lakini bendage ndesha chia bamba balishire marina. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa walibadilisha majina. Hawezi kupatikana. Ajibenga XXG Street. Numo nusha. Eh? Nanipata sasa. Sasa hapo hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 8. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji iliyoitwa milimani mwa Efraimu. Akaifanya tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Hapo, haleluya. Si kwamba madhabahu ya Mungu ilikuwa hakuna, lakini ilikuwa haina nguvu na ilikuwa haina maagano yoyote na wanadamu. Watu waliwachana na yale madhabahu. Vikanuga mimanga ya honyo efuga. Hawakuenda kanisani. Hata unaona wataita sasa wanalia ati oh, nikadofuga ndedi pata klambo chingi. Haribu madhabahu ya mumanga kwanza, ndio mjenge madhabahu ya Mungu ya kuweza kufuga ambaye ni ya kubarikiwa kutoka kwa Mungu.
Yes, amen.
Bado watu wanataka Mungu, lakini bado veka na mmanga wewe kunda kulisha na mmanga. Bado vandu vave kunda kulomba Mulungu, unaita watumishi wa Mungu kuja kusumbua bure. Niko vikacha vikalomba niko rifu aputu.
Afadhali.
Mimi wanaambia watu, mimi nikikuja kwako bwana, ukisikia mimi nikikanyaga nimekanyaga.
Mm.
Antukumbe dengia na mayo. Deskira swi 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 swi. Nguku zote na vana vose. Vele ni bana. Hai hata ni bwana. Ai, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ndera mseke sumbo na bana ya Yesu. Hai. Nduku kwako na upako. Hai. Kwa uona. Bwana siwe sana.
Amen.
Sana sifu. Maana amejua kabisa hizi ni kuku zake na hizi zote ziko hapo reka na manga. Na wewe dada kumeni dada wa ikanise. Ndo mwanisa ruse oka na kindo. Chachu duka pesa. Na chuonde. Tenzi zote ziko pale. Lakini umeona dafuka na manga kwa baba. Na nilipoingia hivi nisikia chini. Zimela bukuria kudukanya Rose. Mae wa tayari.
Enough.
Eh?
Enough.
Sasa mpaka uondoe signal ya babu yako kama unataka huyo Mungu.
Amen.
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 Lakini kama kama eko raya eko na raha kaiya nayo. Kama jambo sinesi ndiye kusema nengia una kamzira bele ndugu. Kwani kabalaga to lakini hii chupa iko na kindo na msanga ai ndugu ndina shida ingi.
Mkichwa.
Kwa maana ache mkoroka tanisha kabisa boru. Sasa
Mama ndo.
eh? Na nomoni kanisa iko nomoni uko kitu chaimbiri kwa babo sebe kanisa. Abasha pangwa kwa ikwashi. Na nomoni mgenyi uchano moni hai ndugu. Haleluya. Kwenye kiti ndugu. Erishande na shida. Tabebona Judas wakaba Yesu ashaka kaka lakini yekwa. Kumanye kwa na lole. Sasa kumanye kwa kaba upande kwa.
Wataka bwebwawa.
Eh?
Wataka bwebwawa.
Siko na nila? Irisha hata kaka mtu kakaba atakusekeka na shida. Okwa simama imara. Kumanye wakaba mpande kwa. Mnachuda nimuga kindonya. Ataunia. Ai bana nembe Mungu achiko wachiko reda no kuno bwana. Ai. Ai ndugu. Ai bwana wakaso. Ai bwana wakaso. Nkaseka ngoloni. Kwani sina na mago sina kwa chenu kwa chenu kabalaga he. Sijui kama ninamwamini Mungu gani. Kwano yo buse widaga kindonya machinya wazoea.
Ndio ya kila.
Eh?
Eh?
Salikuwa ametubu. Nanipata? Sasa kaka kwa kabalaga kusekea na shida. Wewe simama imara. Hebu endelea na hesabu.
Mstari wa 9. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, Waefraimu na Wamanase na Wasimeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli, walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Mm.
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa.
Ehe.
Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta Dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao.
Hapo sasa. Unanipata? Ahon kwa mda vida ule melo. Wabia kunda Mulungu lakini wakunde mfuko kenda Mulungu. Haleluya.
Hallelujah.
Anataka Mungu lakini bado ana haja ya ng'ombe za miungu za kwa. Ndio unakuta saa hii mtaita wangu ako na problem. Osigilo kido kisumbadi chake cha chelisha. Lakini ahanu mugosoi kanisa. Kukamizana uvunje madhabahu huwa kukalia. Maana hataweza kutoa dhabihu ya kuvunja madhabahu. Maana pandele kuna madhabahu. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio posa mara nyingi sana huambia watu. Kusekalilo ni mundu wose bekedu kwa chana bekedu oko muko sinai kucha mzenyu veimwa achavunja na madhabahu. Wachana na hawa walishindwa kuvunja. Na walijua itavunjwa. Lakini walidinda. Sio, unanielewa hapo sasa? Sasa kama unataka kutoka katika madhabahu na katika hii ukoo, ni wewe mwenyewe uamue. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ufanye nini?
Uamue.
Maana watu hawataki kuamua. Ahaba biamua bebe gora tutatoa dhabihu. Ama?
Yes.
Na si kitu rahisi. Naona 7,000 hizo zilitolewa ng'ombe. Iro ng'ombe rafu mesa kufuma mpaka hapo. Eh? Eh?
Dhabihu za ng'ombe 700.
Eh? Ni 700.
Dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000.
Ng'ondi elfu funga. Bundanyose. Ili wakubali kujenga madhabahu ya Mungu. Sasa Mtaita hataki kujenga madhabahu ya Mungu, ana haja ya kukaa na madhabahu ile yao ya zamani. Na ndipo unakuta Mtaita anateseka, anafuga ng'ombe lakini haiwezi kuzaa. Anafuga ng'ombe ikizaa huwa kama na kishoo. Kuvaiva putu. Halo?
Hello.
Kuvaiva ibonya watu. Iva putu. Yeye akitoa maziwa anapeleka kwa mchungaji. Ile madhabahu ya mchungaji bado haina maagano na zile ng'ombe zake. Sio, unanielewa hapo sasa? Maana watu waliabudu Mungu asiyejulikana. Wakati mwingi watu walikaa bila Mungu wa kweli. Sasa huyu Mungu wa mchungaji hajulikani. Mlungu shwabe manyika ni Mlungu wa maserere. Kukakama mariba, kukakamena kindu na lwembela kindu long'ombe na sena kukakama kafu ngara mandu walinga na kubonya na kudede mala kube kufumeasha pakambe ngenyi kwende kudunge mimi takuchendelea kukaa. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukifuata hizo madhabahu kabisa za Kitaita, ng'ombe ikikamwa vakandebe ruswa vivone nyodo ra ng'ombe. Ama nakwambiaje mama Alice hapo? Eh?
Ehe.
Ilikuwa harusi. Wewe bwana nyodo ya ng'ombe. Wewe ni nani? Mungu washuke.
Kwa hivyo nkovide komanda.
Ndio tulikuwa na kwa marano. Na ng'ombe rele kikama kuanzia saa 10 usiku ama saa 9 kabona reka nyingi. Na kama mwanamke anaenda kutafuta kwenda kupeleka chakula mpaka saa 4.
Niko vyenja posho. Vikuwa bo ndebiko bome sekenda tongozo.
Ah?
Maana kwenda bona kindo nyodora ng'ombe.
Nadini wanadini.
Eh? Sasa unanipata sasa? Madhabahu ya kwanza, madhabahu ya Mtaita hii. Na ndiposa unakuta watu wengi walikufa na zile siri, wakiingia kanisani na wakanyamaza. Sejikoni kuku ya dada he kwa pata Yesu akohe konya majuku.
Fanya maji.
Nango kubona ng'ombe rakidavida kwenda ikama huko chikanwa mkono kwa sababu hujapewa. Kwenda ikanisi yenyi ti Yesu kasu kameritu msalaba. Tembea tembea bwana. Boni basi. Lakini wazee wale shangazi wako sigilo kusimba. Na munu ni mundu olomba. Onda wada ngero bweze bada. Tamo kinyika mkono. Sasa maana ile madhabahu ya zamani bado haijaondolewa. Umeleta madhabahu ya Mungu kaweka hapa ka.
Kando.
Sasa ni Dagoni na sanduku la agano la Bwana linapiga. Sasa tutaona gani ambayo iko na nguvu.
Sanduku iko na.
Sanduku iko na nguvu. Sasa utabaki pale pale kinyia nyao kikochi nyao. Sasa sanduku iko na nguvu. Sasa mpaka kukubalia kama madhabahu kakala kwema. Indo. Sio mnanielewa hapo sasa. Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 13. Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu, kwa kelele, kwa mapanda na kwa baragumu.
Hapo sasa unaona sasa hao watu wazee wakafunya sadaka kwanza, wakatoa dhabihu zao kabisa, ndio sasa wakasema watafanya maagano. Vameria kumanya puchu, hakuna maagano tena na babu zao, hakuna maagano tena na mifugo za babu zao. Ndio unakuta watu wengi sasa wako na problem, waliwachiwa ng'ombe za urithi. Sio mnanielewa? Sikunde si wakatazi ng'ombe zenu, lakini ziko na nini yake, ziko na malipo yake. Maana zile madhabahu ni za huko. Madhabahu za huko, nilikuwa nazungumza na mke wangu juzi, kamwambia madhabahu za huko, ng'ombe za huko ndio kababuganga. Nikamwambia kijana wangu akacheka sana. Nikamwambia kumani huko zo na tena we bado hujakaa na mimi sana nikakwambia mambo ya kizeze. Bwana asifiwe sana. Hata leo madam ndo anajua kujua. Kwa bona wake nini veke waria? Kwa sikira saa fulani ng'ombe risefunyo veke waria bacha shangu.
Ngua.
Sasa zile za wale wazee. Ama nderienjo adipu.
Eh?
Sio mnanielewa? Na uliona dipu ukitaka kujua anikokose dipu reredelo ziko ama hakuna?
Haziko ijataka iko hapo hapo nyumbani, lakini haifanyi chochote.
Sasa haziko, maana mlivunja mila. Ng'ombe rakidavida nderikabwabwanga reko na kindu nabeki waria babo bechakuwa ngua.
Eh?
Hata nande wengi wa na siku hizi hazipelekwi dipo.
Eh? Tamwarikabe hapo.
Ndipo iko nyumbani hapo hapo kwangu mkuu, lakini hakuna ng'ombe inakuja hapo.
Kundavona kavona mndu kona uwezo wakiwa kwa mganga shu kabemoni renjwa dipo.
Ah. Ah.
Vamwele dasave tabia ravona hawa kuona
Veke baba beko Nairobi vedeka na kindu nanyonyi rao. Ndio nataka mfuni wafungue macho. Walikuwa na ndege zao. Unanipata madamu hapo? Sababu siku ng'ombe ralishwa rakamwa ravunjwa vaza. Na kwa kuwa ng'ombe chenshamba yavoroka Ryakuwa rikuo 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 saa fulani. Haya, ukichunga andu kwenda vikengera saa 6:30, mzee akiwa hapa ama kijana yoyote yako katika boma wazero bushe changu ng'ombe anduriko zote zinalala zinalala, zile ndege zinakuja riacha kuwa mvua.
Wow. Nashika
Ikifika saa fulani zero ikafika kigingi ahako usira huna ko banga mwakida kagora mwakida basi wasikira nduko na wavuka na nabonye kanga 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 kanga
Kendi vawe.
nakobona.
Ndio.
Na hata kama ni mlisha wazero rikavika andu kabona ng'ombe razia kudima koketi recha relala nyao rikubusira reni putu na raichi mlisha. Ikifika saa fulani inatoka uwasha changu chamira kubusira.
Kaivo vangu nivo vavetesa vandu takoni.
Sasa kama mko kwa Yesu simtashangaa.
Kwada zitoa vangu.
Na kuchifanya mikono kanda ya dada. Jamani.
Endelea na isandu.
Mstari wa 15.
Mama no.
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao. Naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme aka muondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza kwenye kijito cha Kidroni.
Hapo unaona sasa, ndekuna muda vidongo seko na milungu. Hakuna kabila yoyote haina miungu. Nimetembea kabila nyingi zote katika Kenya na nimeona miungu. Ibo nuwo mulungu uko Davida ngo uko Kisii. Ukagenda Kisii nuwo uko kwa Bajaluo. Ukagenda ngere kwa Bajaluo ngo uko kwa Waarabu. Madhabahu ni yale yale. Sasa kama watu watawachana na miungu waingi, naona hapa wamesema nini? Mkubwa ama mdogo amtafute Mungu na vikagora usenu kabonye ba. Wow. Unanipata sasa? Sasa ndiposa unakuta saa hii kuna vifo vya kushtusha huko juu. Sasa kama sisi ni watu wa Mungu tunatafuta kwa nini hii imetokea. Gideon aliuliza kwa kichi cha fuma. Kaambia wewe ni shujaa. Shujaa gani? Na njalengano. Na bandu babyafu. Shujaa gani? Kama mimi ni mtumishi wa Mungu siwezi nikafuga hata pusi. Tunauliza. Mimi ni shujaa kweli? Sina hata pusi. Ni shujaa. Nimefuga mbwa, mbwa haikai kwangu. Inakaa kwa jirani. Na dairedia nyama toe na haiwezi yacha kamera kwa zenzikana walala. Na yeye jigoro atanu moni akaboru bucha ni akaboru nyumba pusi na zake. Ukiamka asubuhi unafurahi ati koshi atalala. Kachakane kwa story ni mtu ikoshi ikwau kama sasa hivi unaibonie ndani. Imewacha nyama hapa
Yanenge na mtani.
yanenge na ndani. Umwacha kuta ndugu iko shako yaenda ngela kwacha ifunga. Ha naibonie sokoni kindonyi mgamboni.
Naikubosi.
Na haya marefu ananata niacheni hai ataya nichi. Hey niacheni. Kwa ni mbi msenyunia. Niyo udeda isegora malamu. Wacha funya siri nechi uni hapa. Sekegora.
Madhabahu usipojua, hata wale wapinzani watapinga, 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 ishitu kubichazo ya kulola. It is too late. Na ndiposa unakuta hata makanisa mengi yameshikwa na madhabahu. Madhabahu. Wanalilia Mungu, hawana maagano na Mungu. Ndio nilikuwa nauliza mtu, oh, nini nabingwa pepo kamera neza kuloda kisaya. Kuna kitu inafanya unaota mbaya. Kwa nini unaota? Biblia inasema nini? Ashera ikapasuliwa na dhabahu na madhabihu zao na kila kitu na kila kitu. Ndio sasa Mungu akakubali.
Akubali.
Sasa watu kama watakubali Mungu, kabona bana wa Israeli bedezero, hebu funyenyi ro Petero sana kila kila. Ndio sasa fanye nini? Mwende safari.
Safari.
Ndio mimi nilikuwa naambia watu. Mwingine anauliza, vile wao hata petende kudima akuru. Kwani kuna faida gani? Haleluya.
Hallelujah.
Unaona watu wanajirembesha, wanajirembesha, wanajirembesha mpaka wanakosa si fashion mbele za Mungu. Za Mungu. Hata nilikuwa naambia kanisa Kiwezi. Ambia wapendwa, msipojitahadhari. Hii ni digital. Injili bado haijabadilika. Ni ile ile. Hakuna digital. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Digital. Dende kanisa ina kino nabe kema kamisa. Ben digital. Kama siku moja nilikuwa nafundisha Mombasa. Ati hapa ndugu, ndugu. Chekezi kana sana kumanya ndugu kwa mruki.
Ai.
Hai.
Haiwezekani.
Nikisoma Biblia yangu kwa weke Ibrahimu kulikuwa ni andu kwa jangwa. Tawala kabisa wangu angu ni jangwa. Ama saa hii sasa tunasema ni digital. Unajua Biblia inasema nini? Mwanadamu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na sasa yaani mwanadamu anatakiwa awe vizuri mbele za Bwana. Unaona? Kama siku moja nilikuwa naangalia video nini TV. Kwambia sasa kama hii ati mtu mgongo goka goka ashikadi. Alafu unaleta kwa hii maana hizi madhabahu itaanza kufunga harusi hapa. Ulete kwa hii madhabahu hii hapa. Mgongo kwa shikadi.
Haiwezekani.
Baba yeye mtakubaliana na hiyo kweli? Ni mchungaji gani atafunga hiyo? Mwamburi ama nani?
Na ande na mkono ya Kenya.
Unajua Biblia watu wakileta wakifanya ma digital, watu wataenda kuchomwa na Mungu na wasemaga nilikuwa nimehubiri. Unahubiri nini? Biblia inasema kwamba nguo za kujisitiri. Ama kwani roho uandikie waendie hao?
Kwai.
Ama kwa sababu sasa ni digital. Kanisa natakiwa lifundishwe msingi, mahali ambapo Roho wa Mungu atasimama, atakaa na ataponya watu. Si Roho wa Mungu anashuka alafu akifanya kazi akiondoka ni basi. Pania siwa kindo migongo yari. Hallelujah. Praise the Lord. Hai. Toza ndugu kumanya ukakachila kwa kusachile malaga mno konde. Hiyo ndio inafanya kanisa la Mungu likose nguvu ya Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nafundisha, unajua hii Biblia ukisoma na uingie kimungu ndani sana, utaitwa chizi.
Amen.
Kwa kile kakindo malago kakindo gefungwa, sisi tuko na shule. Hii ministry iko na shule. Lakini hata kunengera ni skulu lifungwa tunafungua ni madhabahu ya Mnanipata sasa? Tuko na walimu hapa wametaa, wanaweza wakafanya kazi. Hii ministry yako na school. Babangu wa Faith Christian School. Hata tukitaka hata saa hii mtaka kufungua shule hapa mnafungua. Washirika wanasoma kwa shule yao. Lakini sasa nadakunda pakawa nilifundisha vielelo. Unanipata? Hata Mungu si kwamba mimi nitaishi milele. Nasikia kina Noel. Hata kama nitaenda, shingi mseranganye kanisa na skulu. Ndio unaona watoto wengi wale waliosomea ndani ya kanisa wamepanda kwa madhabahu kama hii, wamechafuka wengine weke mwapa zibamba lete madhabahu saa. Ndio unaona mtoto kama huyo anakuwa kolovi, hakuna cha kuzaa, hakuna cha kufanya nini. Nani? Saa watu hawafundishi kanisa. Unanipata? Hii madhabahu ni kali. No. Sasa chunguza makanisa wose viko na school. Angalia wale vijana wao sasa. Abashaba na visowende nyika andi shakin. Maana walianza tu ndio wenyewe Sunday school, ndio wenyewe kanisa, ndio wenyewe sijui skuli, ndio wenyewe vambienda gochwa yaigu, vambienda vamwata vambienda radishwa yaigu mala maana si mazuri. Lakini hawakujua wamebeba kifo. Chunguza lisha skulu rosere kona kintu
Kama kanisa.
na makanisa. Ama makanisa kindo skulu rizoyande makanisa. Chunguza na chunguza yale marika. Piga picha tu uone. Kwa sababu yale madhabahu haikuwa ya shule, ilikuwa ni ya kanisa. Na meke malaika basha sindaka asha ndibe kanisa. Kuna boma moja ilikuwa nataka kuhangaisha wa mama wengine hapa. Vandu vedefu malu wao katika hii kanisa shiko na problem, wakaenda wakaanzisha kanisa. Sasa swali weka wakfu, oh, kwa Mulungu ndache kwako anyango koni na zoya kuzoya na sidi beni. Hai, walipo siku chache wakasema hai Mulungu alifunuke dende andukusiku. Hawajaondoa yale madhabahu. Hai, wale wenye boma wakaanza kuvimba miguu. Wakatafuta maombi, watapata wapi nabii? Mwingine alikuja hapa. Wewe una shida gani? Iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hai? Hengo koni. Mbe kobona. Mzee tamo kalia Mulungu. Malaika akifika saa 4:30 wadasia na kikombe chake cha kitu cha sadaka na kikapu chake cha sadaka. Sasa mfuko kwa sadaka mwagonjere hao. Haina chana me hai kanisa chanjero shuno kwisi. Tawo malaika mwache mwa mwinjiri nanu mwande mkaonda mtumishi ngacha kalomba kainja wobeke malaika na vikapufa sadaka vikahamishwa. Taise ichi. We. Ambia kujeni wafanyia maombi. Fanya maombi basi. Hiyo kitu ikaisha. Malaika wa Mungu ile ngazi ikaondolewa. Niko unanipata? Mungu ndio nataka nikurudishe sasa ndio tumalize. Mungu akipatana na mwanadamu omoni ndio badilika. Ono konya badilika. Na ndiposa unakuta saa hii watu wengi wanateseka, abasha bantu bezie bikakia. Alafu wakaenda wakarudi kwa waganga. Bado Mungu angali anawakumbu, lakini mpaka vikubali visigane na gasha maagano. Babeke baba ndio weko msingi wa Bwana. Bwana awabariki. Zunguka sana katika Kenya kwa kabila nyingi, lakini Mtaita kichwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Maana ni bora kwa ngono ni Mdavida, lakini kwa sababu mimi ninajua nimeishi katika Taita na ingawa niliishi nje sana na Wataita, Kwa ajili ya huduma, lakini mdavida ukulwa ni akili. Hata umtoe kwa miungu isha milungu ya kidavida ndio liva. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta Wataita saa hii, shida iko saa hii kwa Mtaita. Mtaita alienda ikanisa, alitoka kwa ile miungu ya zamani na akaingia kanisani na ukaja kaduka milungu yake na akaingia na basi. Sasa wewe kama hutakuwa na mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu wa kweli, hao watu wanazidi kupotea na watazidi kupotea. Manake asha oka na Mulungu na sena vyakunda ukuzere kulombe kwezi naisha Mulungu umbie Mulungu inandoi atapona ulo mtu? Bwana asifiwe sana. Huyu mtu atapona? Eh? Hawezi. Na ndiposa unakuta Waisraeli, nilikuwa nasoma historia ya Waisraeli vile walitoka. So walipelekwa na njaa pale. Na walipoteseka, wakateseka, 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 waliambiwaje na Mungu? Bwana asifiwe sana. Kawana ku